Karibuni sana.
Welcome, everybody.
Hii ni wiki ambayo tunaanza kufikiria kufa na kufa, kuzikwa na kufufuliwa kwa Yesu Kristo.
This is the week where we begin to think about the death, burial, and resurrection of Jesus.
Yesu ameanza safari kuelekea Yerusalemu.
Jesus has started the journey towards Jerusalem.
Ataenda pale, atapigwa, atashikwa,
He's going to go there. He will be captured.
atapigwa, atafanyiwa dhihaka,
He will be beaten. He will be abused.
alafu atawekewa taji la miiba,
The crown of thorns will be put on him.
alafu ataangikwa msalabani.
And then he will be nailed to the cross.
Atakufa, atasema yote imekamilishwa.
He will die. He will say, "It is finished."
Atazikwa
He will be buried on Friday.
Ijumaa, atafufuka Jumapili asubuhi, kwa sababu alijua hayo yote.
Then he will raise again on Sunday morning, because he knew all of that.
Jumapili ijayo tutakuwa na meza ya Bwana,
Next Sunday we'll have the Holy Communion.
kwa hivyo mjitayarishe.
So please prepare yourself.
Tunaendelea kwa hivyo, kwa sababu tumefika tu mahali pazuri kwa wakati kama huu.
We have reached a good place within the preaching.
Mathayo 20.
Matthew chapter 20.
Tutasoma mstari wa 17
We will read verse 17
na tutaenda mpaka mstari wa 34.
and we'll go up to verse 34.
Tutasoma kwa Kiswahili,
We'll read it in Swahili, in English,
kwa Kiingereza, na nafikiri itakuwa bora pia tuisome kama kuna mtu wa Biblia ya Kinyarwanda tusome kwa Kinyarwanda.
and I think it will also be good if somebody has a Kinyarwanda Bible, if we could also read it in Kinyarwanda.
Kwa hivyo tuko katika Mathayo 20.
So we're in the book of Matthew chapter 20,
Tunasoma kutoka katika mstari wa 17.
and we're reading from verse 17.
Biblia inasema hivi: hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe.
The Bible says,
Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamshujudia, akamwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tutafika 28 tu.
Matthew chapter 20 from verse 17. And as Jesus was going up to Jerusalem, he took the 12 disciples aside, and on the way he said to them, "See, we are going up to Jerusalem, and the Son of Man will be delivered over to the chief priests and scribes, and they will condemn him to death and deliver him over to Gentiles to be mocked and flogged and crucified, and he will be raised on the third day." Then the mother of the sons of Zebedee came up to him with her sons, and kneeling before him, she asked him for something. And he said to her, "What do you want?" She said to him, "Say that these two sons of mine are to sit one at your right hand and one at your left in your kingdom." Jesus answered, "You do not know what you are asking. Are you able to drink the cup that I am to drink?" They said to him, "We are able." He said to them, "You will drink my cup, But to sit at my right hand and at my left is not mine to grant, but it is for those for whom it has been prepared by my Father. And when the 10 heard it, they were indignant at the two brothers. But Jesus called them to him and said, You know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and their great one exercise authority over them. It shall not be so among you, but whoever would be great among you must be your servant, and whoever will be first among you must be your slave, even as the Son of Man came not to be served, but to serve, and to give life as a ransom for many.
Thank you. Okay. Kuna mtu na Biblia ya Kinyarwanda?
Is there anybody with a Kinyarwanda Bible?
Dusome mu izina rya Yesu.
Okay.
Matayo 20 igitero cya 17 haravuga ngo Yesu avuga iby'urupfu rwe. Yesu yenda kuzamuka ngo ajye i Yerusalemu, yihererana n'abo 12, ababwirira mu nzira ati: "Dore tuzazamuka tujye i Yerusalemu, Umwana w'umuntu azagambanirwa mu batambyi bakuru n'abanditsi, bamucurire urubanza rwo kumwica. Bazamugambanira mu bapagani, bamushinyagurire, bamukubite imikoba, bamubambe, ku munsi wa gatatu azazurwa." Maze nyina wa bene Zebedayo azana abana be aho ari, arabapfukamira ngo agire icyo amusaba. Nawe aramubaza ati: "Urashaka iki?" Aramusubiza ati: "Tegeka ko abana banjye bombi bazicara mu bwami bwawe, umwe iburyo bwawe undi ibumoso." Yesu aramusubiza ati: "Ntimuzi icyo musaba, mwabasha kunywera ku gikombe nzanyweraho?" Bati: "Turabibasha." Arababwira ati: "Ni ukuri igikombe cyanjye muzakinyweraho, ariko kwicara iburyo bwanjye n'ibumoso si jye ubigaba, keretse abo Data yabitunganirije." Ba bandi 10 babyumvise barakarira abo bavandimwe bombi. Yesu arabahamagara arababwira ati: "Muzi yuko abami b'abanyamahanga babatwaza igitugu, n'abakomeye babo bahawe kuba itegeka. 26. Ariko muri mwe siko biri, ahubwo ushaka kuba mukuru muri mwe ajye aba umugaragu wanyu, kandi ushaka kuba uw'imbere muri mwe ajye aba imbata yanyu. Amen.
Amen. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu anaelekea Yerusalemu.
So Jesus is going towards Jerusalem.
Anaenda kusulubiwa.
He's going to be crucified.
Kuvaa mbwa. Si ndio hiyo Kinyarwanda? Alafu kumukubira.
Kumukubita.
Kumkubita. Anaelekea huko.
He's going there.
Wiki ijayo nitasoma Kinyarwanda. Nafikiri naweza soma Kinyarwanda.
Next week I'm going to read Kinyarwanda. I think I can read Kinyarwanda.
Nitasoma, wacha nitafute Biblia.
Let me look for a Bible.
Kwa hivyo anaenda sasa hivi.
So he's now going.
Sasa nataka tueleze tuko wapi.
I want to explain where we are.
Hii ni mara ya tatu Yesu kuzungumzia kufa na kufufuka kwake.
This is the third time that Jesus is talking about his death and resurrection.
Katika Mathayo 16
In Matthew chapter 16,
ambayo tulifanya hapo kitambo,
that we read a while ago,
aliwauliza watu wanasema mimi ni nani?
he asked them, "Who do people say that I am?"
Ye Petro akasema wewe ni Kristo.
Peter said, "You are the Christ."
Alafu aliposema tu hivyo,
And when he said that,
Yesu akaanza kuambia yeye ni nani.
Jesus began to tell them who he is.
Akasema naenda kufa kwa ajili ya dhambi za watu.
He said, "I'm going to die because of the sins of mankind."
Petro akamwambia usiseme hivyo.
Peter said, "Don't say that."
Yesu akamkemea.
And Jesus rebuked him.
Ikaisha hivyo.
And it ended there.
Katika Mathayo 17,
Now in Matthew chapter 17,
wakati walikuwa Galilaya, akawaambia tena, ninaelekea Yerusalemu, naenda kufa kwa ajili ya dhambi za watu.
when they were in Galilee, he told them again, I'm going to Jerusalem. I'm going to die because of the sins of mankind.
Wakasikitika sana.
And they were sorrowful.
Sasa huu ni wakati wa tatu, anawaambia ninaelekea kule,
So this is the third time he's telling them, I'm going there.
lakini anawaambia zaidi,
But now he tells them with more detail, I will be captured by the Jews,
nitashikwa na Wayahudi na nitawekwa mikononi mwa watu wa mataifa
and I'm going to be put into the hands of Gentiles, and I will be killed, but on the third day I will raise again.
na nitauawa, na siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo Wayahudi wanamshika, wanampatia Pilato.
So the Jews capture him. They give him to Pilate.
Wayahudi wanamchechea ashikwe,
The Jews instigate his arrest.
alafu anaposhikwa
And then when he is captured,
wanasema auawe,
they say he should be killed.
na sisi watu wa mataifa tunamuua.
And us, the Gentiles, we kill him.
Wakati huo hakuna uhusiano kati ya Wayahudi na watu wa mataifa.
At that time, there was no relationship between the Jews and the Gentiles.
Tulikuwa tumepatana, hatusikizani.
We didn't see eye to eye.
Watu Wayahudi walisema watu wa mataifa hawatahiriwi,
The Jews said that the Gentiles don't get circumcised.
wanakula vitu vibaya, kwa hivyo hatutakutana nao.
They eat bad things. So we don't want to associate with them.
Kwa hivyo Yesu anamchukua Myahudi
So Jesus takes a Jew
na anamchukua mtu wa mataifa na anaweka pamoja na anatengeneza kanisa.
and takes a Gentile and puts them together and creates the church.
Kwa hivyo anapowazungumzia hivyo,
So when he's talking to them about this,
Salome ambaye ni mama yake Yohana na Yakobo
Salome, who is James's and John's mother,
anakuja kwake.
comes to Jesus.
Huyu mama amekuwa na Yesu kwa muda mrefu.
This mom has been with Jesus for a long time.
Yeye amemfuata, amemtumikia,
She has followed him. She has served him.
amekuwa baraka kwake.
She has been a blessing to him.
Na kufuatana na historia ya kanisa, sio haiko katika Biblia,
And following the history of the church, not what's in the Bible, they say that
inasemekana kwamba Salome ambaye alikuwa mama yake hawa vijana
Salome, who was the mom of these brothers,
alikuwa binamu yake ama dada yake Mariamu mamake Yesu.
she was the cousin or the sister of Mary Magdalene.
Wazazi wake walikuwa Cleopas,
I mean, Mary, the mother of Jesus.
wazazi wake walikuwa Cleopas
Parents were Cleopas,
ambao tunakuja kuwapata baadaye katika Biblia.
that we'll come to read about later on in the Bible.
Kwa hivyo alikuwa karibu na Yesu sana.
So she was very close to Jesus.
Hata wakati Yesu anakufa, ni mmojawapo wanawake watatu wanaoenda makaburini kwa mara ya kwanza.
Even when Jesus dies, she's one of the three people who go to the burial place.
Mariamu mama ya Yesu,
Mary, the mother of Jesus, Mary Magdalene, and this lady Salome.
Mariamu Magdalena na huyu Salome. Kwa hivyo yeye alikuwa karibu sana na Yesu.
So she was very close to Jesus.
Na hawa vijana walipoona mama yao kwa karibu sana na Yesu,
And when these sons saw that their mother was very close to Jesus,
wakasema nikitaka kumfikia Yesu
they said, if I want to get to Jesus, I'm going to use my mother.
nitumie mama yangu, kwa sababu mama yangu na Yesu, Yesu anamjua sana.
Because my mom and Jesus, Jesus knows my mom well.
Akamwambia ndio muulize
So they said, can you please go ask him when he's raised from the dead?
atakapofufuka mimi nikae huku na ndugu yangu akae hapa.
Can I sit to the left and my brother to the right?
Kumbuka Yesu ameambia mimi nitakufa
Remember, Jesus had told them, I will die and I will be raised, and the kingdom is coming.
na nitafufuka na ufalme unakuja. Hebu niwarudishe nyuma kidogo.
Let's go back a little bit.
Hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wameanza kuulizana, tutapata nini?
The disciples of Jesus had started asking, what will we get?
Wewe utakapofufuka tutapata nini?
When you are raised from the dead, what will we get?
Mathayo 19
Matthew chapter 19,
mstari wa 27 hadi 30.
verse 27
7. Up to 30.
up to 30.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Just that verse alone.
Matthew chapter 19, verse 27. Then Peter said in reply, "See, we have left everything and followed you. What then will we have?"
Sasa hebu tuelewane kidogo kwanza.
So let's understand each other first.
Wamemfuata Yesu kwa miaka 3.
They have followed Jesus for 3 years.
Wamemjua.
They know him.
Wanajua anasema ukweli.
They know that he's telling the truth.
Amewaambia kuna ufalme unakuja,
He's told them there's a kingdom that's coming, and that kingdom is big.
na ufalme ni mkubwa. Wamemuona akifanya miujiza.
They have seen him perform miracles.
Amelisha watu 5,000.
He has fed 4,000 people.
Ametembea kwa maji.
He has walked on water.
Amekemea mapepo.
He has rebuked evil spirits.
Ana nguvu.
He has power.
Na sasa wanajua huyu mtu anaenda kwa ufalme mwingine mkubwa.
And they know this person is going to an even bigger kingdom.
Amewaambia kwamba kufika kule lazima uwe umeniamini.
And he has told them, in order for you to get there, you must believe in me.
Sasa amewaambia mara ya tatu, sasa tunaenda na hamtaniona tena.
So he's told them now 3 times, we're going and you will not see me again.
Petro anamuuliza, sisi tulikuwa wavuvi,
And Peter asks him, we were fishermen.
tukaachana na hiyo, tuliacha kazi zetu zote tukakufata.
We left that alone. We left all our work and followed you.
Sasa utatupatia nini?
So what will you give us?
Utatuacha tu na hivi ama utatupatia kitu?
Will you just leave us like this, or will you give us something?
Anawaambia nitawabariki mara 100, mara 60.
And he tells them, I will bless you. 60-fold, 100-fold.
Sasa kila mtu anajaribu kutafuta mahali ambapo anaweza kupata ili Yesu anapofufuka apate nafasi.
So everybody is trying to find their place so that when Jesus is raised from the dead, they have their place.
Hawa wanafunzi wa Yesu, Yohana na Yakobo,
These disciples of Jesus, John and James,
walikuwa karibu sana na Yesu kuliko wengine wote.
they were very close to Jesus, closer than the other disciples.
Petro, Yohana na Yakobo.
Peter, James, and John.
Alipofufua mtoto wake Jaira, walikuwa watatu, wao watatu peke yake.
When he raised Jairus' daughter from the dead, the three of them were there with him.
Alipoenda milimani akabadilika, ni hao watatu walikuwa tunao.
When he went on top of the mountain and transfigured, the three of them were with him.
Walikuwa wa kwanza kuitwa na Yesu.
They were the first disciples to be called by Jesus.
Kwa hivyo wako katika inner circle ya Yesu.
So they're within the inner circle of Jesus.
Kwa hivyo wanajua kama kuna kitu ni sisi, maana sisi ndio tumekuwa karibu sana.
So they know if there's something, it's us. Because we're the ones who have been really close.
Wanajua kwamba Yesu akikuja tena
They know that when Jesus comes back again,
wao watakuwa juu kidogo kuliko hao wengine.
they know they'll be a little bit above all the rest of the disciples.
Kwa hiyo wanasema tuende kabla Petro hajaenda,
So they say, let's go before Peter goes.
tupate hii viti kabla ya Petro,
Let's go get these seats before Peter.
na tupate yote mbili.
And let's get both of them.
Kwa hivyo mama, si mnakaa na Yesu kila wakati?
So Mom, you're always with Jesus.
Si anakujua?
He knows you, right?
Si nyinyi mnatoka ukoo mmoja?
You come from the same family.
Muulize.
Ask him.
Mama anaenda anauliza,
So the mom goes and asks,
nataka hawa watoto wangu wawili, huyu na huyu, utakaporudi uweke mmoja upande huu
I want my two kids, this one and that one. When you come back, put one over here and the other one over here.
na mwingine upande huu. Yeye anauliza tu.
She just asks.
Na hawa vijana
And these kids are interesting.
wana mambo. Wacha nikwambie siku moja.
Let me tell you one thing.
Siku moja watu waliwakosea.
One time, people wronged them, and they told Jesus, let's kill all of them.
Wakaambia Yesu, tuue hao watu. Hebu tusome katika kitabu cha nafikiri nitapata hapa kidogo, ambapo wanaambia Yesu kama hawa watu hawakusikii nafikiri tuwaue.
Let me look for it, but it's the story where they tell Jesus, because these people are not listening to you, let's just kill them.
Haya, wana wa Zebedayo, tusome katika kitabu cha, nimeweka wapi hiyo? Nimeweka mahali hapa. Ndio Yesu anatakana apitie Galilaya,
Jesus has to go through Galilee,
na watu wa Galilaya hawamsikizi anapozungumza nao.
and the people of Galilee are not listening to Jesus as he speaks with them.
Alafu Yohana pamoja na Yakobo
Then John and James tell Jesus,
wanamwambia Yesu, kama hawa watu hawakusikii
if these people don't listen to you, let's kill them.
tuwaue. Luka mlango wa 9
Luke Chapter 9.
Hebu nianzie mstari wa 51. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele yake ya uso wake, wakaenda wakiangalia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakuwakaribisha kwa vile alivyoeleza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama vile Eliya naye alivyofanya? Akawageukia akawakanya akisema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine.
Luke chapter 9, verse 51 to 56. When the days drew near for him to be taken up, he set his face to go to Jerusalem. And he sent messengers ahead of him, who went and entered a village of the Samaritans to make preparations for him. But the people did not receive him, because his face was set toward Jerusalem. And when his disciples James and John saw it, they said, Lord, do you want us to tell fire to come down from heaven and consume them? But he turned and rebuked them, and they went on to another village.
Hao ndio hao vijana
These are those men.
wana hasira,
They have anger.
ukiwachezea sema
If you play with them, they'll just say, whoosh, and you'll die.
unakufa. Yaani walikuwa na hisia za ndani ambazo zilikuwa kubwa sana,
They had something inside that was very strong.
very strong. Kwa hivyo wanataka
So they wanted
wapate ufalme.
to get the kingdom.
Wakiamua kitu,
When they decide they want something, their heart is there.
roho yao iko pale. Ukiwakosea, wanataka waombe Mungu
If you wrong them, they want to pray to God for him to kill you.
akuue. Kuna watu saa zingine umefikiria huyu jamaa akikufa ingekuwa vizuri.
There's some people you've thought of, if this person died, it would have been good.
Ama Mungu piga tu huyu mtu.
Oh God, just hit this person.
Mungu anasema hapana,
But God says no.
ni tofauti.
It's different.
Kwa hivyo iko ndani.
So it's inside.
Sasa angalia tu kama wangepata ufalme
So just look, if they would have gotten the kingdom, what would they have done?
wangefanyia nini? Sasa hao ndio vijana tunazungumzia.
So these are the youth that we're talking about.
Sasa wameuliza, tunataka tupate nafasi,
So they've asked, we want a seat.
tunataka tuone kwamba Yesu aliwajibu nini.
And let's look at how did Jesus answer them.
Hebu turudi katika kitabu cha Mathayo 20.
Let's go back to the book of Matthew chapter 20.
Na tunapopitia majibu ya Yesu nataka usaidike hata mimi nilivyosaidika pale.
And as we go through the reply of Jesus, I want you to be helped and even for me to be helped.
Mathayo 20,
Matthew chapter 20,
nitaanza mstari wa 17 tena.
I will start from verse 17 again.
Hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani, waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atakufa. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamshujudia, akamwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Matthew chapter 20 from verse 17. And as Jesus was going up to Jerusalem, he took the 12 disciples aside, and on the way he said to them, See, we are going up to Jerusalem, and the Son of Man will be delivered over to the chief priests and scribes, and they will condemn him to death and deliver him over to the Gentiles to be mocked and flogged and crucified, and he will be raised on the third day. Then the mother of the sons of Zebedee came up to him with her sons, and kneeling before him, she asked him for something. And he said to her, What do you want? She said to him, Say that these two sons of mine are to sit one at your right hand and one at your left in your kingdom. Jesus answered, You do not know what you are asking.
Asante. Hamjui mnachokiomba.
You do not know what you are asking.
Hata sisi ambapo tumesimama kando
Even us who are standing aside,
tunajua wanaomba tu vitu vyao wenyewe.
we know that they're just asking for themselves.
Ni juu yao tu.
It's about them.
Si juu ya ufalme,
It's not of the kingdom.
si juu ya kanisa, ni yao tu peke yao.
It's not of the church. It's theirs by themselves.
Wanataka tu kujiinua.
They want to raise themselves up.
Nataka uangalie maombi yako.
I want you to look at your prayer life.
Unapoomba, kuna wakati Yesu anakuambia
When you pray, there's a time Jesus tells you, you don't know what you're praying.
haujui unachoomba. Kuna wakati unaomba kitu
There's sometimes you pray for something and you want it very badly because you think it's very important.
unakitaka sana, kwa sababu wewe unafikiri ni muhimu sana, lakini kwa sababu Mungu anajua zaidi,
But because God knows more, he says you don't know what you're looking
unasema wewe hujui unachotafuta. Inawezekana kwamba unaomba kwamba uolewe na mtu fulani,
for. It could be that you're praying that you marry somebody
ama yule mtu fulani akuoe,
or that that person will marry you, and you want it very badly.
na unataka sana, na unasema Mungu, huyu ndio huyu, ni huyu tu.
And you're saying, God, it's this person, this person only.
Na unapoenda kuomba, na ni kama Mungu anasema
And when you go to pray, it's like God is saying, you don't know what you're praying because he sees ahead.
haujui unachoomba, kwa sababu yeye anaona mbele. Ama saa zingine unaenda kazi, sema Mungu, nikipata hii nitapata fedha zaidi kuliko penye niko.
Or sometimes you go to work and you say, God, if I get this, I will get even more money compared to where I am right now.
Tafadhali, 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 tafadhali nipatie hii.
Please, please, please give me this.
Na anasema hujui unachoomba.
And he says, you don't know what you're praying for.
Unajua Hezekia, Mungu alimwambia njoo nyumbani.
You know, Hezekiah, God told him, come home.
Akasema, tafadhali
And he said, oh, please, just add me a couple more years.
niongeze tu miaka kidogo. Mungu akamwongeza miaka 15.
And God added to him 15 years.
Na katika hiyo miaka 15 akazaa mtoto alikuwa anaitwa Manase.
And within those 15 years, he gave birth to a son called Manasseh.
Na huyo mtoto alikuwa mbaya kabisa.
And that child was very bad.
Mungu alikuwa ameona mbele.
God had seen ahead.
Unajua wana wa Israeli walienda kwa Mungu akasema, tunataka mfalme kama watu wengine.
You know, the children of Israel, they went to God and said, we want a king like everybody else.
Mungu akamwambia hapana.
God told them, no.
Huyu mfalme atawatesa, atawaharibu.
This king will torture you. He will ruin you.
Wakasema hapana, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
They said, no. Please, please.
Mungu akasema ni sawa.
And then God said, okay.
Wakapata mfalme, wakapotoka.
They got a king. And they got out of the way.
Kuna maombi unaomba
There's some prayers that you pray,
na Mungu anasema hujui unachoomba wewe.
and God says, you do not know what you're praying.
Na kwako wewe unaona tu hili ndio jibu.
But for you, you look at it as this is the answer.
Hii kitu kitanisaidia sana katika maisha.
This thing will help me a lot in my life.
Maisha yangu yatabadilika kabisa.
My life will change completely.
Tunahusika sana katika mambo ya ushauri wa kindoa, marriage.
They do a lot of marriage counseling.
Na wakati mwingine huwa nataka niwaambie, wachana tu na huyu jamaa, atakusumbua.
And sometimes I want to tell them, just leave this guy alone. They're going to give you a lot of issues.
Mmoja nilimwambia hivyo,
One person, I told them that.
mwambia wewe, yeye na yeye walikuwa wamekaa hapo.
I told them, you. You and you. They were sitting right there.
Ambia hii kitu haitawezekana.
This will not be possible.
Walikuja wamebeba pete.
They came. Or they had come with rings.
Mchungaji, nataka utuunganishe.
Pastor, I want you to marry us.
Sema leo?
And I said, today?
Sema yeye ndio leo.
And they said, yes, today.
Sema mmetoka wapi?
And I asked them, where are you coming from?
Mlipatana namna gani?
How did you meet?
Unajuaje kama huyu hajaoa na huyu hajaoa?
How do you know that this person has not already been married and this one the same?
Nilipokutana, sidanganyi, nawaambia kweli.
I'm not lying, I'm telling you the truth.
Nilipomwona tu hivi, roho yangu ilibubujika.
When I just saw them like this, my heart bubbled inside.
Nikasema hakuna mwanamume mwingine.
And I said, there's no other man.
Nasema hiyo ndio shida.
And I said, that's the problem.
Hiyo ndio shida, hiyo roho kububujika ni mbaya.
That for your heart to be fluttered like that, that's what's wrong.
Mama akakataa.
The mom refused.
Nikauliza mwanamume, na wewe?
And I asked the man, and you?
Akasema maishani mwangu mote
And he said, in my entire life,
sijawahi kuona mtu kama huyu.
I've never seen somebody like this.
Nikamuuliza na ule wa kwanza.
And I asked him, what about the first one?
Anyway, sasa mimi nikamwambia
So I told them, me, no.
mimi hapana. Mimi hapana.
Me, no.
Wakaendelea.
And They continued.
Nafikiri ilikuwa baada ya miaka 2
I think it was about after 2 years.
mtu mwingine akaniambia twende tuone kina fulani
Somebody told me, let's go see the person who married them.
mwenye aliwaoza. Kasema kwa nini?
And I said, why?
Ingine ni historia.
The rest is history.
Sasa kuna kitu saa zingine unatafuta,
So sometimes there's something you're looking for.
sema Bwana Mungu wangu, hii kitu, hii kitu.
And you say, Lord my God, this thing, this thing.
Mungu anasema hapana, hujui unachokiomba.
And God says, no. You don't know what you're asking.
Sasa vijana,
So these two boys, Jesus tells them,
Yesu anawaambia hamjui mnachokiomba.
you do not know what you are asking for.
Wanasema tunajua.
And they say, we know.
Anauliza, mtakunywa kikombe ambacho mimi napitia?
And he asks them, will you drink the cup that I'm about to drink?
Wanasema ndio, tutafanya.
And they said, yes, we will.
Kabla sijatoka hapo,
Before I move from here, when you pray, God answers you.
unapoomba Mungu anakujibu. Hakuna ombi ambalo Mungu ajibu.
There's no prayer that God does not answer.
Anajibu mara tatu:
He has three answers.
hapana, ngoja, ndio.
No, wait, yes.
Na sisi tunafikiria akijibu hapana
And we think when he replies no, that he has not answered.
ati hajajibu. Kwa hivyo tunaendelea kugonga, fungua, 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 fungua.
So we continue to open, open, open.
Akisema ngoja, sema Mungu, mimi sitaki ngoja.
When he says wait, we say, God, I don't want to wait.
Kama si hivyo mimi nitavunja tu hii gate nivike nipite huko.
If it's like that, I'm just going to break this gate and go through.
Akisema ndio, haleluya.
If he says yes, we say hallelujah.
Nataka siku moja akisema hapana, usimame pia useme haleluya, Mungu alisema hapana.
I want one day when he says no, you should also stand up and say, hallelujah, God said no.
Sasa tuendelee.
So let's continue.
Mstari, tuko mstari gani? Tusome mstari gani? Nataka mtu nisiruke pale. Nataka kwa sababu hilo jibu ni muhimu sana. Olivia, Esperance, nisomee mstari wa 21 kwa sababu ni muhimu sana. 21 na 22
Esperance, please read for me verse 21 and 22.
and 22.
Mu izina rya Yesu. Nawe maze nyina wa bene Zebedayo azana abana be aho bari, aramupfukamira, arongera aramupfukamira ngo agire icyo amusaba. Nawe aramubaza ati: "Ushaka iki?" Aramusubiza ati: "Tegeka ko abana banjye bombi bazicara mu bwami bwawe, umwe iburyo bwawe, undi ibumoso." Yesu aramusubiza ati: "Ntimuzi icyo musaba."
Soma hapo tena. Mzee msaba.
Yesu aramusubiza ati: "Ntimuzi icyo musaba.
Ni muzi
Ntimuzi icyo musaba."
emuzi.
Yeah.
Emuzi cha musaba. Mimi nakuuliza leo unataka kuomba leo, emuzi cha musaba.
And when you pray today, I'm asking you,
Turakizi.
Halafu wakasema nini? Akaendelea.
Yesu aramusubiza ati: "Ntimuzi icyo musaba. Mwabasha kunywera ku gikombe nzanyweraho?" Bati: "Turabibasha." Ngarukire hehe? 23?
No, that's good. The last one wakamwambia tunaweza. Tunaweza semaje kwa Kinyarwanda?
Yeah. Turabibasha.
Turabibasha.
we are able.
Utawezana na huyu mwanamume? Hey, turabibasha. Utawezana na huyu mwanamke? Hey, turabibasha.
Can you handle this man? Yes, I can. Can you handle this woman? Yes, I can.
Yes, Yesu anauliza.
Jesus is asking them
Kwa sababu yeye anaona mbele
because he sees ahead and they don't see.
na hao hawaoni. Na anajaribu kuambia msiende.
And he's trying to tell them, don't go.
Anasema wachana na mimi, wachana na mimi, mimi nataka kwenda.
And they're saying, leave me alone, leave me alone, I want to go.
Anajaribu kuwasaidia.
He's trying to help them.
Na kuna wakati Mungu unishika hivi,
And there's sometimes that God holds me and I make a lot of noise.
ninapiga kelele, naanguka chini na kugaragara chini,
I throw myself to the ground and throw tantrums.
throw tantrums. Anasema uendi,
But he says, you're not going, because he loves me.
kwa sababu ananipenda. Mimi saa zingine nafikiri hanipatii kwa sababu hanipendi,
Sometimes I think he's not giving it to me because he doesn't love me, but it's because he loves me.
lakini ni kwa sababu ananipenda. Kwa wazazi ambao wako hapa,
For the parents who are here, If you are cooking mandazi and it's still hot,
kama unapika mandazi, na bado ni moto, unatoa tu kwa mafuta, na mtoto anapiga nduru anataka mandazi,
you are just removing it from the oil. And the kid is throwing a tantrum that he wants a mandazi.
unamwambia hapana.
You tell them no.
Si kwamba unamchukia, ni kwa sababu unampenda.
It's not that you hate them. It's because you love them.
Hutaki kumpatia mandazi moto asije akachomeka.
You don't want to give them a hot mandazi so they won't be burned.
Sasa wanasema tunaweza.
So they say, we're able.
Sasa nasema sawa sawa,
And Jesus says, okay, you will be able.
mtaweza. Alikuwa anazungumzia mateso atakayopitia
He was talking about the torturing that he would go through and the trials that will be coming.
na shida zitakazozitumia. Akamwambia mtaweza
And he told them, you will be able and you will go through them.
na mtapitia. Sasa wakati Yesu anapokufa
So the time Jesus dies and he's raised again and goes to heaven,
na anafufuka na anaenda mbinguni, mwanafunzi wa kwanza wa Yesu kuuawa
the first disciple of Jesus to be killed is James.
ni Yakobo. Matendo ya Mitume mlango wa 12.
Acts chapter 12.
Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mkono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Acts chapter 12, verse 1 and 2. About that time, Herod the king laid violent hands on some who belonged to the church. He killed James, the brother of John, with the sword.
Alisema ndio nitaweza.
He said, yes, I can.
Yesu akamwambia ndio utapata.
And Jesus said, yes, you will get it.
Na wakati mateso ya kanisa yanapoanza,
And the time when torturing within the church begins,
yule mwanafunzi wa kwanza kwa wale 12 kuuawa ni Yakobo.
the first disciple among the 12 disciples of Jesus who was killed is James.
Na wa mwisho
And the last one
kwa wale kwa historia tunasoma kukufa alikuwa Yohana.
that we read about in history to die was John.
Hiyo iko kwa Biblia.
That one is in the Bible.
Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza.
Let's go to Revelations.
Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 19. Mlango wa kwanza mstari wa 19.
Revelation chapter 1, verse 19.
Labda nianzie, wacha tusome mstari wa 9, mstari wa 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Revelation chapter 1, verse 9. I, John, your brother and partner in the tribulation and the kingdom and the patient endurance that are in Jesus, was on the island of Patmos on account of the word of God and the testimony of Jesus.
Tunaambiwa hii haiko katika Biblia, lakini tunaposoma historia ya wanafunzi wa Yesu,
This part is not within the Bible, but as we read about the history of the disciples of Jesus,
Yohana alipoenda Efeso, Ephesus,
when John went to Ephesus, he was captured.
alishikwa, wakaweka mafuta kwa pipa,
They put oil in
wakachemsha yale mafuta
a pot and boiled it,
and they boiled it, wakamrusha ndani
and they threw him inside so that he could die.
ili afe, lakini hakufa wakati huo.
But he did not die at that time.
Alirushwa na mfalme aliyekuwa anaitwa Domitian,
He was thrown in by a king called Domitian, Emperor Domitian, but he did not die.
Emperor Domitian, lakini hakufa. Kwa hivyo kuanzia pale
So from that time,
tunapata wanafunzi wa Yesu mmoja baada ya mwingine baada ya mwingine wanateswa
we see the disciples of Jesus one after another after another being tortured.
kufuatana na historia.
Following history,
It's not haijaandikwa hapa.
it's not written in the Bible.
Andrea aliwekwa katikati ya farasi wawili,
Andrew was tied between two horses
mwili wake ukapasuliwa katikati.
and his body was ripped in two.
Petro alisulubiwa kichwa kiangalia chini.
Peter was crucified upside down.
Na mmoja baada ya mwingine, baada ya mwingine, baada ya mwingine walipitia mateso.
And one after the other after the other were tortured.
Lakini walisema kwamba tumepata imani katika Kristo
But they said, we have our faith in Jesus Christ, and we're not going to leave him.
na hatutamwacha. Kwa hivyo anawaelezea yatakayotokea.
So he's explaining to them what will happen.
Alafu anawaambia, najua mtapitia shida,
And then he tells them, I know you'll go through trials,
lakini kazi ya kupatia watu vyeo si yangu,
but the work of giving the seats to others is not mine.
ni ya Mungu.
It's of God.
Yeye ndiye ameamua nani atakaa wapi na atakaa wapi.
He's the one who has decided who will sit where.
Na nataka niseme hivi, hata sisi hapa hatujui Mungu atapatia nini nani.
And I want to say this, even us here, we do not know what God will give to who.
Hivi kwamba mimi nimesimama hapa,
Just the way I'm standing here, it's me who will get the gift.
si kwamba mimi ndio nitapata kipawa. Huenda akawa ni Esperanza ama Olivia
Maybe it will be Esperanza or Olivia,
ambao hamkuwahi kuwaona hapa, lakini kwa kazi yao katika Kristo
who you never saw up here, but within their work of Christ, that's in secret,
ambayo ni kisiri, Mungu amewaandalia taji lake.
God has prepared for them the crown.
Hatujui.
We don't know.
Tutakapofika pale tutashangaa.
When we reach there, we'll be shocked.
Tuliofikiria tulitoa zaidi,
Those of us who thought we gave a lot, he'll say no.
Mungu atasema hapana, mwenye alitoa ndururu ndio alitoa zaidi, maana alitoa kila kitu alichokuwa nacho.
The one who gave a penny was the one who gave more, because they gave of everything they had.
Ndio wewe ulitoa milioni 1, lakini ulikuwa na milioni 100.
Yes, you gave 1 million, but you had 100 million.
Yeye hakuwa na chochote.
They didn't have anything.
Tasema mimi Mungu niliomba zaidi.
And you'll say, oh God, I prayed a lot.
Na alisema ndio uliomba zaidi, lakini maombi yako hayakuwa ya dhati.
And he'll say, yes, you prayed a lot. But your prayers were not genuine.
Huyu aliomba saa moja,
This person prayed for 1 hour, but their prayer was genuine.
lakini alikuwa ya dhati. Sema Mungu, mimi nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi.
You'll say, God, I did this and that and the other.
Nasema mimi sikujui.
And he'll say, I don't know you.
Hatujui,
We don't know,
lakini Mungu wetu anajua.
but our God knows.
Kwa hivyo kila mmoja wetu anapojitolea kwa Kristo
So each one of us, as when they give of themselves to Christ and to be used of Christ, even if we don't see them, God sees them.
na kumtumikia Kristo, hata kama hatumuoni, lakini Mungu anamuona. Kwa hivyo anawaambia, ndio niliwachagua mwanzo,
So he tells them, yes, I chose you at the beginning.
ndio nimetembea na nyinyi zaidi,
Yes, I've walked with you a lot.
ndio nyinyi peke yenu mliona nilipofufua mtoto wa Jairo,
Yes, it's you who were there when I raised Jairus' daughter.
ndio ni nyinyi nilienda nao kule juu.
Yes, it's you that I went with up there.
Lakini zawadi za mbinguni sio mimi ninayetoa,
But the presence of heaven, it's not me who gives.
ni Baba, na anajua atapatia nani.
It's the Father. And he knows who he will give it to.
Kwa hivyo Mungu anakujua wewe, anakuona wewe, anakusikia wewe, amekuandalia wewe chako.
So God knows you, sees you, listens to you. He has prepared something for you.
Na wewe ukumbuke tu hivi,
And you just remember,
huenda hatutaki kukuona hapa,
maybe we might never see you here.
huenda tusiwahi kusikia ukiimba,
Maybe we'll never hear you sing.
huenda tusiwahi kusikia wewe ukiomba,
Maybe we'll never hear you pray.
lakini katika roho yako kuna kitu Mungu ameweka ndani,
But within your heart, there's something God has put in there.
na kile kitu nakitumia,
And that thing, you're using it.
Mungu atakubariki.
God will bless you.
Kuna mzee mmoja
There's one older man.
nilimkutana naye kitambo, alikuja kwa ofisi yangu kama mgonjwa,
I met him a long time ago. He came to my office as a patient, and we fellowshipped.
tukashirikiana. Kutoka siku hiyo, kila weekend huyo mzee huniombea.
From that day, every weekend, that old man prays for me.
Anakaa Greenville.
He lives in Greenville.
Alipoteza mke wake, tulienda katika mazishi.
He lost his wife and we went to the funeral.
Nitapata text kutoka kwake kila Jumamosi usiku,
Every Saturday night, I get a text from him saying, I'm praying for you.
sema nakuombea, una mahitaji yoyote?
Do you have any needs?
Saa hii ni mgonjwa kidogo.
Right now, he's a bit sick.
Sijui maandalizi ya Mungu ni yapi kwake mbinguni,
I don't know God's plan for him in heaven, but I know his reward is there.
lakini najua zawadi yake iko kule. Sasa mimi nasimama hapa nahubiri,
So as I stand here and preach,
lakini maombi yake ndio yanakufanya wewe
but his prayer is what makes you listen.
kusikia. Sasa nyinyi mnaona mimi,
So you see me.
Hamuoni yeye.
You don't see him.
Sasa Mungu atakapoita akisema fulani uliokokea Tumaini,
So when God calls, so-and-so, were you saved at Tumaini?
sema ndio.
And you'll say yes.
Nani alikuwa anahubiri?
Who was preaching?
Mchungaji Kenya.
Pastor Kenya.
Lakini si yeye anapata kibali,
But it's not him who's going to get the gift.
ni yule mzee.
It's that old man.
Mungu ana njia za kufanya vitu vyake.
God has ways of doing his work.
Mimi saa zingine nikikuangalia
Sometimes when I look at you, maybe I don't see anything.
labda sioni chochote, lakini Mungu akikuangalia anaona kitu kikubwa.
But when God sees you, he sees something big.
Kwa hivyo nawaambia hamjui mnachoomba.
So he tells them, you do not know what you're asking.
Na mara nyingi saa zingine sijui ninachoomba mimi.
And a lot of times I don't know what I'm asking for.
Saa zingine nakuwa kama Yohana na Yakobo.
Sometimes I'm like James and John.
Mungu toa huyu mtu.
God, remove this person.
Mungu anasema wewe hujui unaomba nini.
But God says, you don't know what you're asking for.
Sasa wale wanafunzi wengine waliobaki 10
So the other 10 disciples that were behind, when they heard this, they were mad.
waliposikia hivyo walikasirika. Akasema sasa nyinyi mnafikiri nyinyi ndio peke yenu?
And they said, so you think you guys are the only ones?
Hata sisi tuko hapa.
Even we're here.
Yaani nyinyi mnaenda kuulizia viti wenyewe na mnafikiri sisi na sisi hatufanyi kazi.
You two are going to ask for the seats for yourselves, but you think we also don't do work?
Ikabidi Yesu azungumze nao.
And it was a must that Jesus had to speak with them.
Turudi katika kitabu cha Mathayo
Let's go back to the book of Matthew, chapter 20,
mlango wa 20. Katika mstari wa 24.
verse 24.
Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote atakayekuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Matthew chapter 20, verse 24. And when the 10 heard it, they were indignant at the two brothers. But Jesus called them to him and said, you know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and their great one exercise authority over them. It shall not be so among you. But whoever would be great among you must be your servant, and whoever would be first among you must be your slave.
Kwa hivyo Yesu anawaambia katika ufalme wa mbinguni
So Jesus tells them, within the kingdom of heaven,
wale wanaotumika
those who are servants are the greatest.
ndio wakubwa, lakini wale ambao wanatumikiwa
But those who are being served are not the greatest.
sio wakubwa. Na akawapa mfano akasema, mimi Yesu
And he gave them an example. He said, me, Jesus, the Son of God, I have come to serve you.
mwana wa Mungu nimekuja kuwatumikia. Na Biblia inasema siku moja alichukua tawel akajifunga akawaosha miguu.
And the Bible says that one time that he took a towel and washed their feet.
Mpaka sasa hivi Yesu hututumikia.
Up to now, Jesus serves us.
Yesu hututumikia.
Jesus serves us.
Yeye hutuombea, yeye hutusaidia kama tuko kwa shida,
He prays for us. He helps us when we're in trouble.
yeye huwa pamoja nasi wakati tumegonjeka,
He's with us when we are sick.
yeye husimama na sisi wakati tumehuzunika.
He stands with us when we are sad.
Kila siku tukipotea anakuja kututafuta.
Every day, when we are lost, he comes and searches for us.
Tukikufa moyo anatusimamisha,
If we lose heart, he stands us up.
anatupenda.
He loves us.
Nitasoma baadhi ya vifungu kidogo.
I'm going to read some more verses.
Hebu tuanze na Roho Mtakatifu kutusaidia.
Let's start with the Holy Spirit helping us.
Warumi 8.
Romans chapter 8.
Warumi 8
Romans chapter 8.
mstari wa 26. Hii nitataka pia tusome kwa Kinyarwanda. Mstari wa 26, Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba Jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Romans 8:26. Likewise, the Spirit helps us in our weakness, for we do not know what we pray for as we ought. But the Spirit himself intercedes for us with groanings too deep for words.
Kinyarwanda.
Dusome. Uko niko n'umwuka udufasha, uko niko umwuka udufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa kandi mumbabarire, kuko abo yamenye. Nari ngeze kuri 20, kansubire inyuma gato y'umwana ari gukubagana. 27. Kandi irondora imitima, izi ibyo umwuka ategeka, izi ibyo umwuka atekereza, kuko umwuka asabira abera nk'uko Imana ibishaka. Amen.
Amen. Kutusavira. Anatuombea, si ndivyo?
He prays for us.
Kuna wakati siwezi kuomba.
There's sometimes I cannot pray.
Nasikia uchungu,
I feel a lot of pain.
nasikia hasira,
I feel a lot of anger.
naona kama nimeonewa,
I see as if I've been wronged.
nimesemewa mabaya.
They have said bad things about me.
Nikitaka kuomba ninalia tu,
When I want to pray, I just cry.
sina maneno.
I don't have words.
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit
anaelewa kutoka ndani,
understands from within, and he tells the Father
na naambia Baba anataka kusema hivi na hivi na hivi,
he wants to say this and that, but he can't.
lakini hawezi. Wakati mwingine naomba na sijui naomba nini.
Sometimes I pray and I don't know what I'm praying for.
Roho Mtakatifu anasema
And the Holy Spirit says, pray like this.
omba hivi. Kwa hivyo katika yote, kwa kweli mimi sijui Mungu anafikiria nini,
It's true, I don't know what God is thinking,
lakini Roho wa Mungu anajua Mungu anafikiria nini,
but the Holy Spirit knows what God is thinking of.
na ananiambia babako anataka hivi.
And he tells me, your Father wants this.
Yaani ukimuuliza hivi atakupatia.
If you ask him like this, he will give it to you.
Hebu angalia mstari unaofuata.
Let's look at the verse that follows.
Na yeye, mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, na kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Romans 8:27, and he who searches hearts knows what is the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints according to the will of God.
Sasa nataka tumalize.
So I want us to close.
Wanaenda kwa Yesu,
They go to Jesus.
wanajua kuna mazuri yanakuja.
They know there's goodness coming.
Wanamwambia tunataka tukae huku mmoja mwingine huku.
They said, I want one of us to sit here and the other one over there.
Yesu anamwambia mjue mnachouliza.
And Jesus tells them, you do not know what you're asking for.
Na tuko pale wengi wetu, hata mimi niko pale.
And a lot of us are there. Even me, I'm there.
Kuna vitu nimeomba
There are things I've prayed for, and I don't know what I'm praying for.
na sijui ninaomba nini. Na kwa ajili ya neema ya Kristo
But by the grace of God,
anasema wewe hujui unachosema,
he tells me, you don't know what you're saying.
nitakusaidia.
I will help you.
Na hata baada ya kuomba
And even after praying, he says, let me pray for you.
anasema wacha nikuombee, na ananiombea.
And he prays for me.
Na kutakuja wakati ambapo itabidi uamue kama wewe unafuata Yesu ama utafuata dunia,
And that time is coming. There's coming a time where you will need to decide, are you going to follow Jesus or will you follow the world?
maana mateso itakuja,
Because trials will come.
trials. Na wengine wenu mshapitia hawa tayari.
And some of you have already gone through that.
Wakati mliamua kwamba tunatoka,
The time you decided, I'm leaving.
mmepitia mambo mengi mengi kuliko mimi.
You've gone through a lot. More than me.
Ni kama mmetupwa, mmetengwa,
It's like you've been thrown away. You've been set apart.
Kwa ajili ya maamuzi yenu.
because of the decision you made.
Lakini Mungu amesema mtapitia haya, lakini nawapenda.
But God has said, you will go through this, but I love you.
Halafu
And then,
labda uko mahali ambapo magumu yamekuja,
maybe you're at a place where hardships have come.
nataka ukumbuke kwamba Yesu ako pamoja na wewe.
I want you to remember that Jesus is with you.
Na kama umeomba kitu
And if you have prayed for something
na Mungu hajakupatia,
and God has not given it to you, it's not that he doesn't love you.
si kwamba hakupendi, anajua kitakuumiza.
He knows that it will hurt you.
Amesema hapana.
And he said no.
Nataka umsikize.
So I want you to listen to him.
Kama amesema hapana,
If he has said no,
usilazimishe.
don't force it.
Sema ndiyo Bwana.
Say, yes, Lord.
Labda umekuwa katika uhusiano
Maybe you've been in a relationship and it has been destroyed.
na imeharibika. Unasema Mungu, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
And you're asking God, why, why?
Mungu anasema hujui unachoomba,
And God says, you don't know what you're asking for.
ninakusaidia.
I'm helping you.
Ama umetafuta kazi, Mungu amesema hapana.
Or you have looked for work and God has said no.
Anasema Mungu, kwa nini?
And you're asking God, why?
Ni kwa sababu anakupenda.
It's because he loves you.
Tusimame.
Let's stand up.